Uaminifu unatokana na matukio na mwenendo wa matendo yako kwa watu waliokuzunguka. Pia siasa ni mchezo wa kutumia akili na maarifa makubwa katika kushawishi na kupata imani kwa watu. Lakini si kila siku utaaminiwa na si kila mtu atakuamini kwa sababu binadamu tunatofautiana. Na kwa kulitambua hilo, leo nikusogeze nchini Marekani katika mji wa Washington DC ndani ya jumba tukufu la White House ambapo Rais Joe Biden anatuhumiwa kwa kuficha nyaraka muhimu za serikali. Rais huyo wa Marekani aliapishwa mnamo Januari 20 ya mwaka 2021 akipokea kijiti hicho cha uongozi kutoka kwa Rais Donald Trump aliyedumu katika uongozi kwa muda mfupi zaidi kabla ya kuondolewa madarakani na bunge la wawakilishi nchini humo. Lakini pia tunaweza kusema mwaka huu 2023 unaweza kuwa mwaka mgumu zaidi kwa Rais Biden, kwani serikali ya Marekani kwa kupitia mwanasheria wa serikali wa nchi hiyo Merrick Garland amemteua mchunguzi maalum Robert Hur kuchunguza tukio la kupatikana kwa nyaraka za siri katika makazi ya Rais Biden yaliyoko Wilmington, Delaware. Serikali ya Marekani imedhamiria kufanya uchunguzi kuanzia tukio la awali la kukutwa kwa nyaraka kama hizo za siri katika ofisi ya Biden isiyokuwa na ulinzi iliyoko nchini Washington. Nyaraka hizo zinasadikika zilikuwepo kwenye ofisi hiyo tangu Biden alipokuwa makamu wa rais. Na katika uchunguzi wa FBI walifanikiwa kufichua nyaraka 11,000 za siri kwenye makazi ya mtangulizi wa Biden, Donald Trump, yaliyoko Mar-a-Lago, Florida. Na inasemekana kuwa katika uchunguzi huo Trump anakabiliwa na tuhuma za kuzuia juhudi za serikali kuzipata nyaraka hizo. Pia inasemekana kuwa nyaraka hizo za siri zilipatikana wiki moja kabla ya uchaguzi wa katikati wa muhula wa mwaka uliopita, ambalo liliripotiwa na ikulu ya White House, hali iliyoibua shutuma kutoka kwa chama cha Republican kuhoji sababu za kufichwa kwa taarifa hizo. Licha ya yote hayo, Biden aliwaeleza waandishi wa habari kwamba anazichukulia kwa umakini mkubwa nyaraka hizo za siri na kusema wanashirikiana kikamilifu na maafisa wa Wizara ya Sheria katika uchunguzi huo, kwani akiwa Mexico City hakujua chochote kuhusiana na kupatikana kwa nyaraka hizo kama ilivyokuwa kwa mara ya kwanza Novemba 2 mwaka jana. Biden alinukuliwa akisema, lakini kama nilivyosema mwanzoni mwa wiki hii, watu wanajua nazichukulia nyaraka hizi kwa umakini mkubwa.
Let me, I'm going to get a chance to speak on all this, God willing, soon. But as I said earlier this week, people, and by the way, my Corvette's in the locked garage, okay?
Pia nilisema tutashirikiana kikamilifu na Wizara ya Sheria.
So it's not like it's sitting out in the street. But at any rate,
Mawakili wangu walipata maneno mengi kulikohifadhiwa nyaraka wakati nikiwa makamu wa rais.
yes, as well as my Corvette. But as I said earlier this week, people know.
Na walimaliza kukusanya jana usiku, waligundua nyaraka chache zilizotiwa mihuri ya siri kwenye makabati yangu ya kuhifadhia mafaili nyumbani kwangu na kwenye makabati yangu binafsi, alisema Biden. Nafikiri wewe na mimi tungependa kujua ni nini kilichokuwemo katika nyaraka hizo za siri. Pia ni nini hatima ya Joe Biden baada ya kukamilika kwa uchunguzi huo. Usikose kufuatilia kisa hiki kwa kubonyeza alama ya kengele katika YouTube channel yetu. Pia usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii @Mwanahabari Digital.